Kongamano la uongozi ulimwenguni ambalo lilianza Alhamisi ya Novemba 3 katika kanisa la CITAM Karen jijini Nairobi hatimaye limetamatika Ijumaa hii. Kongamano hilo lilihusisha viongozi kutoka mataifa mbalimbali kwa minajili ya kuwapa motisha walio na ari ya kutimiza ndoto za uongozi. Kama anavyotueleza ripota wetu Pendo Karima, waliohudhuria kongamano hilo la siku mbili lililowaleta pamoja zaidi ya watu 5,000 wameelezea furaha yao ya kufaidika pakubwa kutokana na mafunzo ya kongamano hilo.
Hatimaye kongamano la uongozi ulimwenguni almaarufu GLS limekamilika. Kongamano hili lilianza Novemba 3 hapa kanisa la CITAM Karen jijini Nairobi kwa minajili ya kuwapa motisha wale ambao wako na ari ya uongozi. Waandaaji wa kongamano la kimataifa la GLS mwaka wa 2022 wanasema kongamano hilo limefaulu vilivyo na limeafikia yote yaliyotarajiwa kuafikiwa. Kongamano hilo la siku mbili Novemba tarehe 3 na 4 katika kanisa la CITAM Karen lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali pamoja na wahusika zaidi ya 5,000, wote wakitaka kujua mengi kuhusu uongozi na jinsi ya kuwa viongozi bora.
Our biggest joy this year is we have many, many young people attending the Global Leadership Summit. The summit is about investing in the next generation. That's one of our goals, to see that young people get the right mentorship on leadership so that they can take this nation, they can take their churches to the next level.
Kulingana na George Wachiuri, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Optiven, viongozi wanafaa kupambana na changamoto kwani ni njia mojawapo ya kupata suluhu. Pia amesisitiza haja ya kufanya kazi kwa bidii ili kunufaisha taifa kwa ujumla.
I want to encourage the young people out there that as a young leader, you have what it takes. You only need a big vision. You only need a strong purpose. You need to believe in yourself, because leadership is about inspiring other people. Leadership is about creating opportunities for other people.
Waliohudhuria hafla hiyo iliyoshirikisha washikadau mbalimbali walipata fursa ya kujifunza umuhimu wa kutimiza malengo yao katika uongozi na pia biashara, kwani wameona haja ya kujiamini na pia kufanya maamuzi ya busara, kwani uongozi unahitaji ukakamavu na uvumilivu.
As a youth, there's a lot that we need to learn in becoming a successful leader, and not just success, but effective in what the Lord has called us to do and what the Lord has purposed for us in our life.
Waliohudhuria wameeleza furaha yao kwani wamenufaika pakubwa kuhusu uongozi. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Pendo Karima.